Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Hamisa Mobetto na Rick Ross. Moja kati ya video ambayo ameiposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha Hamisa Mobetto akizungumza live na Rick Ross. Video hii maswali yalikuwa ni mengi, ikapelekea Mange Kimambi naye kuja kutia neno lake baada tu ya mashabiki zake kuuliza maswali, vipi kuhusu Hamisa na Rick Ross, nini kinaendelea? Mange Kimambi baada ya maswali kuwa mengi sana, amekuja akawajibu kwa kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kwa mujibu alichokiandika Mange Kimambi, anadai ya kwamba mashabiki wake walimfuata mpaka kwenye app na kuanza kuuliza maswali. Kwa nini hukumuuliza Hamisa Mobetto kwenye ile interview ambayo alifunguka mambo mengi, hukumuuliza kuhusu Rick Ross? Mange Kimambi ameona aje awajibu kwa kuposti moja ya video hii hapa ambayo tunaenda kuitazama. Baada ya kuitazama video hiyo, tutarejea na kusoma alichokiandika Mange Kimambi baada ya kuiposti video ambayo inamuonyesha Hamisa Mobetto akizungumza live na Rick Ross. Video yenyewe ni hii hapa.
Hi, stranger.
All the business you have going on, what are we doing in the U.S.?
Mm-hmm.
What can I help you to? I need you at the car show.
Yeah. It's
We need you at the car show. It's going to be live, but we need you there.
okay. When is it? June, right?
June 1st. June 1st.
Okay. And when are you coming? You know, a lot of people have been asking me, like, when is it coming? When is it coming? When are you coming to Tanzania?
I'm not sure yet, but I'm coming. It's official. And once I find out, because it won't be too long.
You should. There's a lot of things to do here.
And when I find out, you're going to be the first one to know.
Here. Yeah. Okay, that made me smile.
So look, when I get to Tanzania, where's the first restaurant we're going to?
Mm-hmm. There's a plenty of restaurants we can go, but we can definitely do. We can do. There's this place. It's called 1245. It's really nice.
That sounds fly.
Yes. Yeah, I normally go there, and I drink my Belaire here and there. So that's definitely a good start.
Another question. This is your favorite shoes, your favorite heels.
What? And in terms of brands or what?
Yeah, brand. You know, I'm just talking brands. I'm just thinking fashion.
I would say
I'm thinking style.
it's either maybe the Louis Vuitton, or I like this shoe from Versace. It's really nice. You should give me that one. I'll send you a picture.
Send me a picture. Matter of fact, send me both.
I'll send you a picture of that one. Yeah.
Send me both. That's how we'll do it. That's how we'll do it. Tanzania.
Okay.
When was the last time you were in the U.S.?
I came last month. I went to DC and then I went to LA. But I think that was the time you were in at Atlanta or something. Oh no, you were in Miami by that time.
I was in Miami. All right, we
Yeah.
Na fikiria umeweza kuitazama video yenyewe, video ambayo inasemekana ni majibu ya mashabiki wa Mange Kimambi ambao walikuwa wanamuuliza kuhusiana na Rick Ross, lakini hakuishia kuposti video hiyo, akaja akaandika na ujumbe huu hapa ambao tunaenda kusoma. Alianza kwa kuandika ujumbe akisema kwamba inabidi hata haters, yani wenye chuki, inabidi hata wenye chuki haters mkubali tu kuwa Hamisa Mobetto amejua kuji upgrade aise. The only woman hapa duniani aliyeachana na Diamond Platnumz alafu ndo akapata umaarufu zaidi na akapanda juu zaidi. Ni mwanamke mmoja tu ambaye, yani ni mwanamke mmoja tu hapa duniani aliyeachana na Diamond Platnumz akapata umaarufu zaidi na akapanda juu juu zaidi. Endelea kwa kuandika akisema kwamba hapo ndo kaishia form 4, yuko hivi, angefika chuo kikuu je? Haya, wale watu wa app mliolalamika why sikumuuliza kuhusu Rick Ross kwenye interview, mmeona why sikumuuliza? Wale watu wa kwenye app mliokuwa mnauliza maswali yenu, kwa nini kwenye interview Hamisa Mobetto hukumuuliza kuhusu Rick Ross? Nadhani majibu yenu mmeyapata kwenye video hiyo. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobetto anakuambia kwamba nafikiria Mmejua kwa nini sikumuuliza swali kuhusu RICK ROSS. Nakwambia kwamba inabidi hata wenye chuki mkubali kwamba Hamisa Mobetto amejua kuji upgrade ya ise. The only woman hapa duniani aliyeachana Diamond Platnumz, alafu ndo akapata umaarufu zaidi na akapanda juu zaidi. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya maswali kuwa mengi sana kuhusiana na Hamisa Mobetto. Lakini mashabiki na wao pia wakaja akaandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba sawa Mange, lakini sisi tunajua Hamisa naye ni mtu wa waganga, itakuwa alijua kucheza na kadi zake vizuri, akalinda nyota yake. Si tunakumbuka zile voice note akiongea na kuomba kwa mganga nyota yake iwake. Hapo anaweza kuonyesha ana furaha, kumbe hapo anaweza akatuonyesha sisi ana furaha, kumbe anaishi kwa masharti balaa. Not a Diamond fans, just I'm honest Tanzania. Huyu sio shabiki wa Diamond Platnumz, lakini ni mtu ambaye ni Mtanzania. Lakini wengine tunaishi tu, lakini wengine wanaishi maisha safi. Lakini Hamisa Mobetto amejua kutufurahisha sana mwaka huu. Mwaka huu ni wake. Hivi kuna mtu anaye notes anaweza mdomo kama bibi yetu wa Sauzi, lakini sasa ndo aongee kama Zari, sijapenda. Lakini Damange we yuko Damange Wema yuko Tandale kwa Binyau analia na chibaba wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anatusaidia kuitangaza nchi kimataifa, makofi kwake tafadhali. Ambiwa Hamisa Mobetto ni moja kati ya watu ambao wanasaidia kuitangaza Tanzania kimataifa. Lakini huyu akaja akasema kwamba hapa Mange hapana, hii lini tumefikia hii level ya kumsifia mtu kugawa Papa International serious kweli eh? Dada Mange, tumefikia lini jamani kumsifia mtu ambaye anagawa papa yake international lini? Tuko serious kweli Mange Kimambi? Moja kati ya mdau ambaye aliandika maoni yake naye pia. Na kusikia andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.